Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Chama cha wadau wa sekta ya ujenzi wa nyumba na maajenti wa kuuza ardhi kimepinga mswada kuhusu mipango ya miji ulioandaliwa na kamati ya mipango ya bunge la kaunti ya Kiambu, kikisema mswada huo utatenganisha ardhi ya ujenzi wa nyumba na kilimo. Chama hicho kimedai kuwa ni vigumu kutekeleza mapendekezo hayo kwani kaunti ya Kiambu bado ni makazi ya watu wanaofanya kazi jijini Nairobi, lakini wana makao kwenye kaunti hiyo.
Mswada wa mipango ya miji huenda ukaleta mabadiliko makubwa katika jinsi ardhi hugawanywa na kuendelezwa katika kaunti ya Kiambu. Wadau katika sekta ya ujenzi wa nyumba na maajenti wa kuuza ardhi, hata hivyo, wamepinga hatua hiyo wakisema ni njama ya kuondoa kwenye biashara hiyo.
The lush tea bushes in Limuru are being converted into concrete jungles. If you go the other side of Ting'ang'a, those coffee farms, they are being turned into concrete jungles. So there is need to have a special plan. And not only that, also to have an effective developmental control regime.
Because when you talk of agriculture, agriculture cannot be done in a plot of 50 by 100. Majority of the plots of the land in Kiambu, majority of the people, because the population is high than the land. So you cannot make Kiambu an agricultural area just because some few people have got 5 acres and 10 acres.
Kulingana na kundi hilo, kubuniwa kwa maeneo kutatatiza mipango ya upanuzi ya kaunti za Nairobi na Kiambu, huku idadi ya watu wanaoishi Nairobi ikiongezeka kupita kiasi.
We kindly request the government to look on the processes from map, from numbering, from areas allocation, so that the process of title can be easier.
Hata hivyo, wametoa wito kwa Wakenya kwa uangalifu hasa wanaponunua ardhi, wakionya kwamba kuna matapeli.
It is good to know the source of the land so that you may not lose your money, because there are some people who have the titles but the land does not belong to them.
Kasi Chanamasha, Darubini.